Wewe kiumbe, kilichokuleta ni nini? Ha? Hivi wewe ungekaa tu ukaacha ukasubiri mimi nifanye manuva yangu mpaka nimalize, ungekosa nini? Hmm? Yaani umenikosea vibaya mno wewe mjinga wewe.
Hivi hicho ulichotaka kukifanya upo sahihi? Nisikilize wewe mzee. Kwa umri uliokuwa nao sasa hivi, ilibidi ukae chini utubu dhambi zako ili umrudie Mungu wako. Kwa nini unaendeleza kufanya shirki? Hivi unadhani siku ukija kufa utakuwa mgeni wa nani wewe? Sasa nisikilize. Huyo kijana uliyemlaza humo ndani ana makosa yoyote? Naomba umrudishie fahamu zake.
Aha, kumbe hujui kama leo umenikwaza sana. Yaani umeniingia kwenye maini yangu na moyo wangu. Ha? Yaani unataka kunivuruga nionekane kwamba mimi siwezi kitu, wewe ndio uko na nguvu, si ndio? Unajifanya uko mjuaji sana eh? Wewe haya mambo yanakuhusu nini? Tena usiniite mimi niko mzee. Mimi niko kazini na hakunaga ng'ombe anayezeeka maini kule kazi yake. Ha? Na angekuwa mzee mimi na singefanya hii kazi. Alikwa bebe. Ha, koma kabisa kufuatilia mambo yetu wewe. Umetukanda kanda, umekaa unafatafata kama nzuki kwenye mzinga. Na kuomba jambo moja leo, rudi ulikotoka mapema sana.
Siwezi kukuelewa hata kidogo. Nipo hapa kwa ajili ya kumsaidia. Hivyo basi, siwezi kuondoka mpaka atakapokuwa salama. Na sio yeye tu, nitafanya kila niwezalo kumsaidia kila mmoja ambaye mnamwandama. Sasa basi, kama umeshindwa kumsaidia, acha mimi nimsaidie.
Baby, kama nilivyokuambia, nimekuleta hapa kwa jambo moja tu. Ukiona nalalamika sana kwamba sina pesa, sina pesa, pesa zote zinaishia hapa. Na hiki kitu ninachokifanya hapa ni kwa ajili yako.
Yaani hata siamini. Ah, pazuri sana, nimepapenda kwa kweli.
Vipi kuhusu ramani?
Ramani nimeipenda sana kwa sababu napenda jinsi unavyojua kitu gani mimi napenda. Nimefurahi kwa kweli.
Mume wangu, unafanya nini hapa? Na huyu ni nani? Ina maana siku hizi huna hisia na mimi ni kwa sababu wewe kisoswadu hapa, si ndivyo? Unataka nikupe nini ili ulizike ujue kabisa mimi nakupenda? Mbona najitutumua, naamka saa 11 na kutengea maji, napika, nafanya kila kitu kama mwanamke, lakini wewe hujali hilo, bado unanizalisha na vitoto vidogo. Hivi kweli?
Hapana mke wangu. Na
Mr. Mwaka, kumbe na ulikuwa una mke na hujawahi kuniambia. Ina maana umenidanganya, si ndio? Inawezekana hata hili eneo lote unaokuja kuniambia kwamba umenunua kwa ajili yangu, inawezekana pia ni uongo. Ha? Baba hovyo wewe. Dada, samahani sana, mimi sikujua kama wewe baba ana mke. Nisamehe sana.
Kwa hiyo hivi ndivyo unavyodanganyisha wanawake zako? Yaani nyumba ya familia wewe unasema ya kwako, si ndivyo? Unataka nikupe nini? Eh? Wewe umehitaji mimi niwe mnene, nilikuwa mwembamba, umenipa dawa za kuongeza mwili, nimeongezeka, bado unahangaika na wanawake wembamba. Mbona unataka kuniua? Kila siku mimi nameza dozi ya UTI, kila siku nameza dawa za fungus. Najiuliza kwa sababu gani? Kumbe kwa sababu wewe unanichiti. Mbona unataka kuniua bado mdogo? Shida yako nini?
mke wangu.
We! Tena usiongee. Naweza nikakuumiza unajua. Ninachokihitaji mimi, ukirudi nyumbani naomba unipe talaka yangu. Sio maneno mengine. Mshenzi mkubwa wewe.
Mbona njia panda? Kuna shida gani?
Samli, maisha yako ni kama kitendawili. Ili kupata majibu ya maswali hayo yahitaji akili sana. Usichokijua, shangazi yako ni mtu mbaya sana. Ya kupasa kuwa makini au unatakiwa uishi naye kwa akili. La sivyo utapoteza maisha yako hivi hivi ukiwa unajiona.
Wewe mwanamke, hivi una akili timamu kweli wewe? Yaani unamzungumziaje shangazi yangu kizembe kiasi hicho? Ninachokifahamu mimi, shangazi yangu sio mtu mbaya. Kwa sababu yeye ndo amenilea mimi mpaka kufika hapa. Na kama angekuwa mbaya, basi angeniangamiza tangu mimi nikiwa mdogo. Kwa sababu kuna vitu vingi sana vinanichanganya ambavyo sivielewi kabisa. Wakati natoka pale ndani kwa shangazi, nilikukuta wewe pamoja na shangazi pale nje. Na namna mlivyokuwa mmekaa ni kama watu mlikuwa mnajadili jambo. Sasa basi, nataka kufahamu ni kitu gani ambacho kiko kinaendelea pale.
Najua itakuwa ngumu sana kwako kuniamini, lakini huo ndo ukweli uliokuwepo. Hivyo basi, mimi nakusihi uwe makini sana, kwa maana hayo yote yanayokutokea, msababishaji mkuu ni shangazi yako, na kila kitu kinachokutokea katika maisha yako yeye ndo chanzo. Kuna kitu ambacho anakihitaji kutoka kwako, hivyo kuwa makini, na mimi nipo tayari kukusaidia kama utakubali.
Hebu nisikilize. Kama huna maswali ya majibu yangu nilokuuliza, ni bora unikalie pembeni. Kwa sababu nimejionea mwenyewe kwa macho yangu mawili. Sio kama nimehadisiwa, hapana. Na unavyoonekana kuna kitu ambacho unanificha. Laiti nikija kufahamu kweli kwamba kuna kitu gani kinaendelea baina yako wewe na shangazi yangu, dada yangu, sitakusamehe kamwe. Na chingine, inaonekana wewe ndo unamlaghai shangazi yangu kuingia katika huo ubaya, ila wewe ndo mtu mbaya. Sasa basi, sitaki tena uniambie huo ujinga.
Hebu subiri. Hivi unataka nitumie njia gani ili unielewe? Au unataka nitumie kitu gani nikuaminishe kuhusu hilo? Sasa basi, ngoja nitumie hiki nikupatie, pengine utanielewa zaidi. Hii ni Biblia yenye maneno matakatifu. Kwa kuwa wewe ni Mkristo, shika hii, itakusaidia.
Ni sawa, mimi ni Mkristo, lakini swali langu, wewe umejuaje? Alafu pia natamani kukufahamu, unaitwa nani?
Oh, unataka kunijua? Utanifahamu tu, ila kwa sasa tambua naitwa Binti wa Ajabu.
Kidoti, haina haja kunikimbia. Kidoti, unashangaa miko hapa. Hivi msala ambao ulioniachia unaona ni mzuri au kuona kitu kingine cha kusuluhisha hadi ufanye mauaji? Alafu mwenzangu nakaa hapo na enjoy. Kwa kweli umenikosea sana Kidoti.
Shababi, yote hayo ulisababisha wewe. Nilikupenda, nikakuthamini, ikafikia mpaka nikamdharau mume wangu, nikamwacha kwa sababu yako. Lakini ukulijua hilo, ukutambua kabisa hisia zangu, ukujua ninajisikiaje, ukaamua kunichiti ndani kwetu. Yani, hebu imagine ingekuwa ni wewe, ungefanyaje? Ungechukua tu uamuzi nilouchukua mimi. Najua nimekukosea sana, najua nimefanya kitu ambacho hakikuwa rahisi kwa mtu mwingine kufanya. Hata mimi mwenyewe leo hii najilaumu. Sio kama nimependa kufanya vile, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mwanaume wangu ninayekupenda. Nisamehe kwa yote uliyopitia. Najua nimekusababishia matatizo.
Tambua mimi nakupenda, na sio leo tu kwamba eti nasema nakupenda. Tungekaa chini tungezungumza, sio kwa kile ambacho ulichokifanya.
Unanilaumu?
Eh? Kwamba wewe ndo nimekuumiza, ila wewe hukuwahi kuniumiza, si ndio? Hujawahi kufikiria mimi naishije mpaka leo? Eh? Hujawahi kuhisi maumivu gani ulionipitisha? Leo hii mimi sitoki kwenda kuchangamana na wenzangu nje. Mimi najificha kama utumbo ndani. Shababi, alafu umekalia kunilaumu wakati yote umesababisha wewe. Hivi unafikiri nimesahau? Eh? Sijasahau hata kidogo. Bado napitia wakati mgumu, bado naumia. Hebu jaribu kuvuta picha. Ni maisha gani ninayoishi uraiani? Zaidi ya kuteseka tu. Hata mboga nashindwa kununua mimi, kwa sababu naogopa natokaje, mimi ni muuaji. Sikustahili kuishi hivi. Nilikuwa na maisha yangu mazuri tu na mume wangu, na ndio maana leo hii namkumbuka mume wangu popote alipo. Namkumbuka mume wangu kwa sababu hakuna hata moja alilowahi kunikosea, ila ni mimi nilimkosea. Nampenda Samli wangu, sikupendi.
Mimi nimekuelewa.
Oh, Shem, nimefurahi sana kuonana na wewe hapa. Lakini mbona kama uko sawa shemeji yangu? Maana sijakuzoea hivyo. Nimekuzoea ni mtu ambaye una furaha sana. Kuna shida gani shemeji yangu?
Amna, mimi niko sawa tu. Ni wasiwasi wako. Vipi? Kwema lakini, maana sijakutarajia kabisa kuwa hapa.
Hamna shida shemeji yangu. Kwani ni vibaya mimi kuja hapa? Au kuna tatizo? Maana nimekuja hapa kukuona wewe. Na pia nimekaa sana nyumbani, nimeboeka, niko peke yangu. Nikaona isiwe shida nije nizungumze na wewe. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana shemeji, tuingie basi ndani tukazungumze kidogo kama utojali.
Wewe ndani tena? Tumeanza lini kuingia ndani mimi na wewe? Mbona unaniletea vitu ambavyo sivielewi? Mimi nikafahamu kwamba umekuja kunisalimia. Unaanza kuzungumza masuala kwenda ndani? Inawezekana vipi kwa mfano? Hem, nisikize Lolo. Unajua mimi na wewe ni jinsia mbili tofauti. Kwa hiyo kitendo cha kuingia ndani watu wakatuona, lazima wafikirie vitu tofauti. Alafu wewe sio mtu wangu, bali tu ulikuwa shemeji yangu. Hivyo basi, tafadhali naomba utani wako uishie hapa. Si umenielewa? Kuna maongezi gani ambayo nashindikana kuzungumza hapa mpaka tuingie ndani? Eh? Naomba unisikilize. Umeona hapa nilipokuwa nimekaa? Kuna vitu vingi nilikuwa navifikiria. Na nilikuwa nasubiri tu muda ufike, maana kuna sehemu muhimu sana nahitaji kwenda. Kwa hivyo basi, tutazungumza baadaye. Nitakuja huko nyumbani kwenu tuongee kama ni kitu cha muhimu. Au nitakupigia simu. Na hii pia itakuwa ni njia nzuri sana kuzungumza mimi na wewe. Kwa sababu kuna mganga mmoja anaitwa Mzee Mpoka. Nahitaji nikaonana naye.
Mpoka? Mpoka huyo unayemjua au kuna mwingine?
Mbona umeshangaa baada ya kumzungumzia Mzee Mpoka?
Shababi, kila siku unaonekana una huzuni, lakini nikwambie tu, huyo mwanamke ambaye unamfikiria amefariki wala hajafa, bado yuko hai, ni mzima wa afya tele. Hivyo basi usiendelee kukaa na mawazo kichwani mwako, utaendelea kujiumiza tu.
Wewe ni nani? Alafu umenitaja hadi jina langu na umezungumzia hapo habari za mchumba wangu eti hajafa. Na kama hajafa yuko wapi sasa?
Hilo halina umuhimu kwa sasa. Kikubwa ni kutuliza tu akili yako na kuendelea na maisha yako. Alafu kitu kingine, mimi nipo hapo kwa ajili ya kukupa taarifa tu. Kunifahamu mimi ni nani wala halina umuhimu. Alafu acha kumbebesha Kidoti mzigo mkubwa ambao hana hatia yoyote. Hayo yote uliyataka mwenyewe kwa tamaa zako.
Ikapelekea mpaka Kidoti kufanya kile alichokifanya. Hivyo basi usiendelee kumlaumu wakati hana hatia. Cha kukusihi tu, fanya maisha yako, mwache aendelee na maisha yake, aendelee kuishi kwa amani. Sijui unanielewa?
Wewe mwanamke vipi? Unanitaka au? Mbona unachokiongea mimi nakuwa sikuelewi? Umezungumza habari za mchumba wangu, sijui amefariki, sijui hajafariki, yupo. Sasa hivi tena unakuja tena unaniambia habari za Kidoti. Mbona kama unanijua sana? Alafu machokola kama nyinyi mnakaa huko majalalani. Nashangaa unakuja unanisimamisha simamisha hapa. Wewe chizi nini?
Mimi nimekuelewa. Wala sitakufuatilia tena. Ila tu nikwambie jambo moja. Acha tamaa, kwa sababu nyinyi wanaume mmeumbiwa tamaa, inapelekea mnaumiza mpaka hisia za watu. Hivyo basi nakupa onyo. Acha hicho unachokifanya au kile ulichokifanya nyuma kisije kikajirudia tena.
Hebu nisikilize. Acha kupita kwenye njia zangu. Umeelewa dada? Na siku nyingine ukija kuniambia ujinga huu, nitakuja nikupiga mibao. Sawa wewe chizi?
Nyinyi binadamu, nitahakikisha na nyoka mmoja baada ya mwingine mpaka mwache kumwabudu shetani wenu.
Bila shaka wewe ndo Samli.
Yeah, ndo mimi.
Vizuri. Mimi ni mtoto wa mwenye nyumba wako. Na nimekuja hapa nimepata taarifa zako kwamba umekuwa msumbufu sana kwenye kulipa kodi. Kilichonileta ni kitu kimoja tu hapa. Nimekuja kuchukua pesa. Sina kingine.
Dada yangu, labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi wala sio msumbufu, bali kuna mambo kibao yalikuwa yananizunguka hapa katikati, na nilitamani nimletee mzee pesa yake kwa wakati. Sema tu ni vile mambo ya kibinadamu tena. Kwa hiyo mwambie mzee mimi pesa yake nitamletea kati ya leo jioni au kesho.
Sikiliza. Nimechoka kelele zako. Sijawahi kukusikiliza ngojera zako unazotaka kuniambia. Nimesema nimekuja kufuata pesa. Nadhani umenielewa. Naomba pesa kijana.
Dada yangu, jaribu kuwa mwelewa basi. Sio kama mimi sihitaji kutoa hiyo pesa. Sema ni vile tu mambo nayo ni mengi. Lakini hapa mfukoni nina hichi kiasi cha shilingi 20,000. Nilikuwa nenda nikanunue bidhaa kwa ajili ya kuweka humu ndani. Lakini acha nipunguze tu deni. Na mimi nitabakia shilingi 30,000. Basi nitapambana kati ya kesho nitamletea mzee. Lakini naomba sana akaniombee radhi.
Sasa nisikilize. Mimi sio kama baba unavyomzungusha zungusha kila siku. Sawa? Yaani leo ni mara ya mwisho mimi kufika hapa. Cha msingi nataka uniletee mwenyewe. Yaani unitafute nilipo niletee pesa yangu. Nisikutafute. Na ole wako nirudi hapa. Utanijua mimi ni nani.
Da. Nauchukia sana umaskini. Lakini haina haja ya kupambana kama mtoto wa kiume. Naamini tu nitafaulu.
Naona umekuwa mtu mpya sasa. Umeamua kuachana na yale yote machafu uliokuwa unayafanya huko nyuma. Umetakasika. Hivyo ndivyo nilivyokuwa natarajia uwe. Na nilikuwa nakupambania kila siku. Najua umekuja hapa kwa ajili yangu. Eleza shida yako, nipo kukusikiliza.
Kwanza nitangulize samahani dadangu. Najua hapo nyuma nilikuwa nakudhihaki sana. Nilikuwa nahisi wewe ni mtu mbaya, lakini sasa hivi nimeshajitambua tayari. Nathamini uwepo wa watu kama nyinyi. Nisamehe sana dadangu, nimeshajirekebisha tayari. Lengo kubwa la kuja hapa, mimi nahitaji msaada wako. Naona kabisa nachanganyikiwa. Naiona dunia inanielemea. Nauona mzigo wa dhambi huku nyuma yangu. Nashindwa nini cha kufanya. Sijui nifanyaje, lakini naamini wewe ndo msaada wangu pekee. Ndio maana niko hapa.
Haina haja ya kujielezea sana, kwa Kwa sababu najua kila kitu kinachokuzunguka. Yaani najua kila kitu kilichokuwa kwenye maisha yako. Hivyo basi, mimi nipo tayari kukusaidia. Lakini yule uliokuwa umeachana naye hapo mwanzo, najua bado unampenda naye anakupenda sana. Hivyo basi, kama utakuwa tayari, inabidi uende ukamsaidie, kwa sababu yupo kwenye hatari kubwa sana. Na hiyo hatari si yeye peke yake itakayomkumba, na wewe pia inakuzunguka.
Unamaanisha nini? Unataka kusema napaswa kurudiana na Samli? Hapana, hii inawezekanaje? Kwa sababu unajua fika dadangu, namna nilivyoondoka kwa Samli, namna nilivyomdhihaki, namna nilivyomtukana, namna nilivyomfanyia mambo machafu, naona kama haiwezekani.
Najua hakuna binadamu mkamilifu, hivyo nenda kamwombe msamaha, najua atakusamehe, kwa sababu nyota pekee uliokuwa nayo ndio msaada tosha kwa Samli. Nenda, mimi nipo pembeni yako.
Ila samahani tena kwa mara nyingine dadangu. Unajua kwa mara kadhaa tumekutana mimi na wewe, lakini sikufahamu wala sijui unaitwa nani, sijui unaishi wapi, sijui. Naomba kukujua, wewe ni nani?
Imekuwa mapema mno, lakini hakuna shida. Mimi naitwa Binti wa Ajabu, ukipenda naitwa Maya.
Oh, Binti wa Ajabu. Maya, una jina zuri, lakini acha niondoke. Asante pia.
Kwa hiyo ulizani tutakutana tena eh? Unajisahau kuwa dunia ni ndogo. Kilichokufanya wewe utoke ulipo uende dukani kwangu ukachukue share yako na wakati ulishachukua zamani ni nini? Ni tamaa eh? Sasa nisikize nikwambie. Leo hapa hii njia upiti. Labda tung'oane meno. Si unaelewa? Ninachohitaji mimi ni pesa yangu tu. Sitaki maelezo yoyote.
Hapana kipenzi, usifanye hivyo. Unajua, nisamee tu, yote hayo yaliyopita, tufanye yamepita. Lakini nakuahidi haitojirudia tena.
Hivyo leo umepagawa? Yaani unaniomba msamaha na wakati ushakula pesa yangu? Eh? Unachukulia pesa ni rahisi eh? Si ndivyo? Nisikize wewe dada. Tunapoelekea na kufunga. I swear na kufunga.
Hapana rafiki yangu, naomba usinifanyie hivyo. Unajua nilipata tu changamoto kidogo, ikanifanya nikaingia tamaa. Lakini naomba tusifike mbali huko. Kuna pesa kidogo nikupe, alafu ingine nitakutafutia. Na kuhakikishia rafiki yangu.
Nisikize kwa makini. Hii pesa ulionipa ni ndogo sana. Yaani hainitoshi na haifikii hata kidogo kwa pesa uliochukua. Tutakapoonana mimi na wewe popote, naomba kwenye mfuko wako pesa yangu iwepo ya kutosha. La sivyo nitakudhalilisha. Usinikalili. Sawa? Muone kwanza sura yake ilivyokuwa mbaya. Nyo, tamaa tu.
Mungu. Pesa yenyewe ilikuwa ya baba hii. Tenda kumwambia nini mimi?
Kwa nini unapenda kuja kwa staili hii? Unajua mimi sijakuzoea kabisa. Kwa nini usije kawaida kama binadamu? Unajua unanishtua sana. Najua ukiwa hapa kuna shida. Kuna nini kinachoendelea?
Inabidi unizoee kwa sababu hii ndio staili yangu ya kila siku kukufikia. Kila unaponiona unasema kunakuwa na shida, ndio kuna tatizo. Nakumbuka jana tulizungumza mambo mengi sana kumhusu Samli, na mengine alitakiwa kufanyiwa kazi kwa haraka. Lakini wewe upo tu umezembea. Yaani kama huna chochote unachokijua. Sasa nisikilize nikwambie. Samli tayari yupo kwenye matatizo, na msaada pekee uliobakia ni wewe. Hivyo basi inabidi uende haraka ukamsaidie.
Mbona imekuwa haraka mno? Yaani sikufikiria kama hili swala lingeenda haraka kiasi hichi. Na umenikuta hapa nikiwa nawaza ni namna gani naweza nikamsaidia Samli, lakini sijapata kabisa njia, kwa sababu nikiwaza namna ya kumfikia, unahisi anaweza kwenda kunielewa? Kwa hiyo nilishindwa, naogopa. Najua tu hawezi kunielewa kwa sababu nimemfanyia mambo kibao mabaya. Binti wa Ajabu, najua una mbinu ambazo nazitumiaga. Naomba ukamsaidie Samli. Ikiwezekana nenda wewe badala yangu.
Nakumbuka kila kitu tulizungumza jana. Kwa hiyo sina muda wa kupoteza wala hatuna muda wa kujadiliana kuhusu hilo. Kama nilivyokuambia, fanya haraka ukamsaidie. Ukichelewa zaidi ya masaa mawili unamkosa Samli. Upo tayari kumpoteza?
Hapana. Siko tayari kumpoteza kwa mara nyingine Samli. Nitafanya mbinu yoyote ili kumsaidia kwa sababu yule kaka mimi bado nampenda na bado namhitaji kwenye maisha yangu.
Mimi siwezi kwenda kumsaidia na ndio maana nikakupoint wewe moja kwa moja kwa sababu wewe ndiye pekee unayeweza kumsaidia Samli. Hakuna mtu mwingine yeyote zaidi yako. Kama nilivyokuambia jana, nyota yako na nyota yake vimeendana sana. Hivyo basi, ukiwa karibu naye unaweza kumsaidia kwa kila kitu. Sasa basi, naomba fanya hivyo haraka kwa sababu sina muda wa kupoteza. Na muda umeshaisha tayari. Chaguo ni lako. Kwenda kumsaidia ili apone au uendelee kuogopa hivyo hivyo.
Binti wa ajabu, una shida gani? Kwa nini wewe unapenda kuniacha mimi njia panda? Sasa unaondoka tu, unayayuka. Aya, mimi naenda kuanzia wapi? Sijui.
Changangile mwalileta ile bilenge. Changangile mwalileta ile bilenge. Karibu sana. Changangile mwalileta ile bilenge. Changangile mwalileta ile bilenge. Oh yeah, ile bilenge. Ah! Karibu.
Asante sana babu, lakini mimi nimekuja hapa, kuna swala nahitaji unisaidie. Unajua kwa sasa maisha yangu yameingiwa sana na giza.
Endelea.
Wewe ndo mtu pekee ambaye nimeunganishwa kwamba unaweza kunisaidia. Tafadhali babu, nisaidie ili niwe na amani, maisha yangu yafunguke kama mara ya kwanza.
Nishajua tatizo lako limeisha. Ondoa wasiwasi. Shika hii. Shika hii.
Sasa itakuwa kaenda wapi huyu jamani? Samli, nimekuja kwa ajili ya kukusaidia babangu. Njoo basi.
Kidoti, Kidoti, Kidoti. Kwa sababu ya uzembe wako unaenda kumpoteza mtu muhimu katika maisha yako. Nilikwambia tangu hapo awali, inabidi uwahi kufika hapa ili umsaidie Samli, lakini wewe kufanya hivyo. Sasa basi, tayari ameshashikiliwa na watu wabaya, yupo kwenye hatari.
Unaweza ukaniambia yuko wapi na akina nani waliomchukua ili nikamsaidia huko huko? Na unaweza ukaniambia kwa nini wanamshikilia Samli na kwa nini wananilinda mimi? Kwa sababu hatujamkosea mtu yeyote yule. Mimi ninachojua nimemkosea Samli peke yake.
Watu wabaya wakiamua mambo yao huwa hawanaga sababu. Wewe hujawakosea, hata huyo Samli hajawakosea, lakini kuna kitu ambacho anakitaka.
Binti wa ajabu, fanya kitu. Najua wewe hakuna kinachokushinda.
Kwa sasa sina njia au sina mbinu yoyote ninaweza kuitumia ili kuwasaidia au kukusaidia, ila nipe muda niweze kufikiria ile. Lakini dua zako ni muhimu sana, inabidi umuombe sana Mungu wako ili awe salama.
Jamani, kwa nini nateseka namna hii? Kwa nini? Binti wa ajabu, unashindwa kabisa kunisaidia? Unashindwa au hutaki? Na sitaki unifuate tena kama huwezi kumsaidia Samli wangu. Samli, nimekuja kwa ajili ya kukusaidia babangu. Uko wapi? Nipo hapa Kidoti wako. Nitahakikisha uko sawa. Nivumilie. Nitakuja kwa ajili yako.
Changangile mwalileta ile bilenge. Changangile mwalileta ile bilenge. Nifate mimi.
Sawa.
Unataka kumpeleka wapi? Na wewe nilikwambia mara ngapi kuambatana na watu wabaya? Lakini kwa nini umenikaidi?
Nisikize nikwambie binti, unapenda kuniharibia mipango yangu.
Wewe binti, mbona unapenda sana kuharibu mambo ya watu wewe? Inawezekana vipi kuwa huyu mzee ni mbaya wakati sifa zake zote hapa mtaani zinajulikana kwa namna kazi yake ilivyokuwa ni nzuri? Alafu mimi nimekuja huku nikiwa na shida yangu. Wewe ni nani ambaye unapenda kuingia kwenye mambo ya watu? Eh?
Una chochote unachokijua. Sasa basi, kama nilivyokuambia, wewe unawindwa na shangazi yako ni mtu mbaya sana, na usichokijua huyu mzee ndo anashirikiana naye. Alafu nisikilize we mzee, nilishakwambia tangu hapo awali, nikikutana na wewe nitakula na wewe sahani moja. Naona unaingia kwenye anga zangu. Sasa basi, nipo hapo kwa ajili ya kumuokoa huyu kijana. Hivyo basi, kaa kwa kutulia, la sivyo nitakuangamiza. Nisikilize wewe, huyu sio mtu mzuri hata kidogo, na hapo alipo alikuwa anataka kwenda kupoteza. Naona umeamini maneno yangu. Alafu nilishakwambia ile Bible ndiyo ulinzi wako tosha. Popote utakapotembea inabidi uwe nayo mkononi, usiache hata kwa dakika moja. Hiyo itakusaidia katika matukio kama haya. Lakini nashangaa hutaki hata kunielewa na unaendelea kunipuuza. Kwa nini?
Jamani, sasa mbona mnazidi kunichanganya? Eh? Hapa nilipo ni muamini nani? Ni muamini huyu mzee au ni kuamini wewe?
Haya, tuondoke. Twende.
Wewe umetoka wapi? Mbona hujaniaga? Au ndio umetoka huko kwa wanaume wako?
Kwa hiyo unataka mimi ninapotoka nikupe taarifa eh? Wewe umekuwa nani? Mwalimu au umekuwa bosi wangu? Mimi nishakuwa mtu mzima na ninajielewa, ninajua ninachokifanya. Tusifuatiliane bana kaka. Ah.
Wewe ukiwa unazungumza na mimi, tambua unazungumza na kaka yako na sio unajiongelesha ongelesha tu, nitakuja nikupige makofi. Sawa Lolo? Najua wewe kuna mtu ambaye anakutia kiburi. Wewe mimi kunijibu hivyo? Eh? Hii tabia wewe umeanza lini?
Unaniboa. Mimi ninapotaka kutoka unataka nikupe taarifa. Wewe umekuwa nani? Alafu kaka, yani sasa hivi ninakuchukia, sikupendi, sio kama mwanzo. Ushafanya huko mambo yako na wajua wewe, mwisho wa siku umekuja ukaa hapa hapa nyumbani. Sasa unataka yani uniongoze unavyotaka wewe. Eh? Mimi nimechoka, sitaki kufuatiliwa, najua ninachokifanya.
Lolo, naona ushaanza kunipanda kichwani. Usije ukarudia kauli zako kama hizo za kijinga kijinga. Niheshimu, mimi ni kaka yako. Napaswa nikuulize kitu chochote ambacho mimi naona kabisa wewe unachokifanya unakosea. Nitakuja nikubatue, alafu jamii ikabaki mdomo wazi.
Jaribu uone. Sikunyanyua mkono wako niguse hata shavu langu hata kidogo, uone nitakachokufanya. We kaka vipi? Mbona unazingua? Ah, mshenzi nini wewe?
Yaani huyu nibadilishane hata na gunia la mahindi tu, huu mzigo uondoke.
Mdogo wangu Elena, hivi ni tabia gani ambayo unaonyesha hapa mtaani? Ulikosa wanaume wote mpaka kuja kutembea na wanaume za watu?
Dada, kwani unazungumzia nini? Kama ni kuhusu Mr. Mwaka, mimi nilishaachana naye na mke wake tayari nilishamuomba msamaha. Hamna kingine chochote kinachoendelea. Alafu kwa sasa hivi mimi najiheshimu. Siwezi kufanya tena mambo kama hayo.
Kwa hiyo wewe unahisi kwamba umemwomba yule mke wake msamaha amekusamehe, si ndio? Kwamba unajua kabisa yule dada amekusamehe. Hivi chukua nafasi yake yeye ndio ingekuwa ya kwako, ungejisikiaje? Ina maana iko kitu ni kigumu sana kusamehe. Sasa mimi nakwambia au nakupa onyo kama dada yako. Sitaki kusikia hizo habari za mapenzi mapenzi hapa ndani, sawa? Kama umeshindwa kutafuta mwanaume wa kwako peke yako, basi sitaki kuzisikia hizo habari tena za mapenzi. Si umenielewa?
Dada, hebu jaribu kunielewa basi. Mimi sina tena mahusiano na yule baba. Alafu mimi sasa hivi nina maisha yangu mengine kabisa.
Sina maisha tena ya kuwaza mambo ya wanaume.
Nikuelewe? Nikuelewe nini? Yaani unaongea tu kirahisi kwamba nikuelewe nikuelewe. Hivi unaona ile jambo ni rahisi sana eh? Kutembea na wanaume za watu, sifa mbaya mtaani, zote zinakuja hapa nyumbani. Unaona jambo ni lepesi sana eh? Kwako, si ndio? Sasa mimi ndo nimekwambia au ndo nishaongea kama dada yako mkubwa. Sitaki kusikia hizo habari. Kama umeshindwa kuwa na mwanaume wako peke yako, si ndio? Wewe kazi yako kutembea na wao wanaume za watu. Sitaki kuzisikia hizo habari tena hapa nyumbani. Na ndo nimeongea na nimemaliza. Na nimeshakupa onyo. Na ukiendelea na hii tabia yako, nitakutoa hapa nyumbani nikurudishe kijijini. Labda umemisi huyo bibi yako.
Sawa dada mkubwa, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Kijana, ulivyokuja kwenye kilinge changu, ulikuja kunijaribu au ulikuja kuniangalia kama mimi mganga kweli? Na kwa nini uliondoka?
Babu, mimi wala sikuja kukujaribu katika kilinge chako, bali nilikuwa na matatizo. Lakini mpaka sasa hivi sielewi ni muamini nani kati yenu nyinyi watu wawili. Lakini pia nikufahamishe tu jambo moja, nimeshagaili hayo mambo, ni bora nibaki na matatizo yangu.
Nisikize kijana, niamini mimi, mtaa mzima wananijua mimi mganga Mpoka, niko vizuri na sijawahi kufeli. Nilikuwa nimeenda kujiandaa tu mabomu yangu, na bahati yake sijamkuta. Kwa hiyo uhakika na mimi unapona matatizo yako. Sasa basi tuongozane tukakamilishe jambo lako.
Hapana, siwezi kukufuata kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Kwa sasa nimegaili kabisa kuhusu hayo mambo, lakini pia nimeamua kumrudia Mungu wangu kwa sababu imani yangu ndiyo itaniongoza, lakini sio kuendelea tena na haya mambo.
Nisikilize nikwambie kijana, na siku zote mtu hawezi kwenda kwa mganga kama ana matatizo. Amini hivyo, mimi nitakusaidia. Angalia kile, wewe ukijua huku, si tunajua huku.
Ni kama bahati nimekuta ndugu yangu Shababi, lakini ujio huu kwako nahitaji niache ujana, na nimeona vyema kabisa dada yako ananifaa kuwa mke, kwa sababu kupuyanga puyanga sana huku, mwisho wa siku unakuja kukuta majanga ambayo uzeeni huko yatakuja kuwapa shida ndugu jamaa na marafiki. Lengo langu kwako na dhumuni langu kuja kukuambia kwamba nahitaji kumuoa dada yako.
Serengeti, ni jambo zuri sana ambalo hilo loamua la kutaka kumuoa mdogo wangu. Kwa hiyo nikuondoe tu shaka na wasiwasi. Wewe si swaiba wangu bwana. Kikubwa tu wewe fuata taratibu zote na mimi nawapa baraka zangu.
Basi sawa, nashukuru. Lakini kikubwa nilikuwa natamani unipe utaratibu namna ya kuja kujitambulisha, na unajua tena koo zingine unakuta sio hata jembe la babu, sijui hata sufuria bibi, si vitenge vya mama na mashangazi na kadhalika. Kwa hiyo sijui kwa upande wenu utaratibu wenu uko vipi?
Hiyo haina shida. Taratibu na sheria wewe mwenyewe nadhani unazijua. Mpaka hapo umefika kuniambia mimi ni rafiki yako. Hiyo sio shida. Lakini si unajua ndugu yangu ni mambo umeacha. Na kujua tumesoma wote ndugu yangu. Sio tena mdogo wangu anaenda kuteseka huko.
Hivyo vitu ndugu yangu nimeshaviacha, na ndio maana nimeamua kuchukua hatua hii ya kutaka kuoa. Umeshaelewa kama hapo awali nilivyokuambia. Kwa hiyo nadhani basi hilo halina shida. Mimi nitafuatilia utaratibu vema na huenda nikatuma watu au nikarudi mimi mwenyewe, whatever itakavyokuwa. Pia nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu, kwa sababu so rahisi kijana kama wewe kunikubalia kijana mwenzio kutaka kuja kumuoa dada yako. Unajua wengine wanachukulia labda dharau na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nipende kushukuru sana.
Sawa, haina shida. Ingekuwa vijana wengine wa ovyo huko wangeanza kudinyana dinyana afu nije niletewe mzigo hapa. Lakini wewe umefika hivi freshi. Mimi nikupe pongezi ndugu yangu.
Basi uwe na wakati mwema.
Sasa huyu anajifanya kiburi, ngoja nimuozeshe akapambane huko. Sio kugandana gandana tu hapa, sina uhuru mimi, nataka nidinye dadangu mumo.
Ngaja mwenyewe kwenye kitundu, kaja mwenyewe. Ngoja sasa nikakuchukulie dawa ili mradi nipate wepesi wa jambo langu. Kaja mwenyewe kwenye kitundu, kaja mwenyewe.
Samli, unajitambua kweli wewe? Niongee nawe mara ngapi? Nilishazungumza na wewe. Kwa nini unapenda kujisahau? Ina maana usipojijali wewe mwenyewe unataka nani ajali kuhusu wewe? Sikiliza nikwambie wewe, kuna watu wengi sana wanahitaji msaada, sio wewe peke yako. Yaani unakuwa mzembe kiasi hicho kwa nini? Ina maana unafanya vitu utegemea mimi nipo, si ndio? Sasa nisikilize. Ili likijirudia tena, sitakuwa na msaada na wewe, nitakuacha uteketee kwa sababu wewe mwenyewe hujijali.
Mimi mbona nashindwa kuelewa. Nimefikaje kwanza hapa? Kwa sababu kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba mimi nilikuwa nyumbani. Na sielewi kwa nini nipo katika mazingira haya. Binti wa ajabu, nielekeze, ni jambo gani ambalo limenitokea?
Sina muda wa kupoteza. Hebu naomba twende.
Huyu atakuwa ameondoka, sijui kaenda wapi, sijui. Nahisi ananichezea. Ngoja niangalie kwenye runinga yangu. Nahisi hajanijua, nitamkomesha.
Afadhali nimekuona, maana nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani nilikuwa nakutafuta huu mguu. Nilikuwa natamani siku moja nikutane na wewe. Hivi kilichokufanya wewe ukabwabwaje bwabwaje vitu vyako huko kwa huyo bosi wako nini? Na baada ya kusema umepewa nini? Mbona unafanya pigo za kijinga, yani kama vile sio ulileta mpango wa mimi kukusikiliza. Ah, leo umeenda kubwabwaja vyote. Ulikuwa umemuona? Nilijua wewe mwanaume kamili, kumbe ni mwanamke tu. Yaani hakuna tofauti yako wewe na mimi hapa.
Alafu ujue sister, nilikuwa nakuheshimu sana. Sasa pigo gani unazoleta unaweza kuniambia mimi na habari za kike? Nisikize nikwambie, mimi ilikuwa ni haki yangu kusema vile kwa sababu wewe mwenyewe unajua mimi ndo kazi ambayo naitegemea. Sasa wewe unafikiri mimi nikiachishwa ile kazi, familia yangu itailisha wewe? Au unataka maneno ya wahenga watimie? Njia ya chooni ianze kuota nyasi. Nisikize nikwambie, mimi nakuheshimu na nakuomba ujiheshimu. Alafu swala la kumwambia, mimi ilibidi tu nimwambie kutokana na nini? Vile ambavyo tumekubaliana ni tofauti kabisa na pesa ambayo tumegawana. Yaani wewe umechukua pesa nyingi, alafu mimi nigawa pesa kidogo. Unajipakulia minyama tu, alafu unachukulia baridi. Eh? Wewe ulikuwa unatakaje sasa?
Oh. Naona umejipanga vizuri kwa hiyo maneno yako ya shombo. Ukijua kwamba mimi natikisika. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi mwenzio ni ndimu, sawa? Hata ukinipamba pamba na kuongea hayo maneno yako ya shombo, sinuki ngo. Umesikia? Yaani hapa nilipo nina hasira na wewe. Maana umelivuruga na ninahakikisha utalinywa mwenyewe. Hivi nikikutazama na vitu unavyovifanya ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani ni kama vile umevaa sketi tu. Sijui unanielewa?
Labda tu nikuhakikishie kitu kimoja. Hiyo sketi utaendelea kuvaa wewe, mimi sitovaa sketi kwa sababu mimi mwenyewe hapo unavyoniona Bontown kitambo sana. Kwa hiyo ukitaka kuniletea michezo, hiyo michezo mimi naijua. Usikae hapo unanitisha tisha ukajua labda mimi nakuogopa. Mimi sikuogopi hata kidogo. Mimi mwenyewe nakuona Fatuma tu hapo ulipo yani. Kwa hiyo punguza kunitisha tisha mama, sawa?
Aya, wewe unadhani ulivyomwambia huyo ndio umenikomesha au? Ina maana ulishindwa kusema kwamba sister niongezee pesa?
Sasa wewe swala la kuongeza pesa ulikuwa ulijui? Kwani wakati tunapanga ule mchongo tulikubaliana tutagawana shilingi ngapi? Tulipanga vizuri kabisa tukasema kwamba pasu kwa pasu, 50% wewe, 50% mimi. Lakini dakika za mwisho wewe umechukua asilimia nyingi kuliko mimi. Na ukiangalia mchongo mzima mimi ndo nimeufanya. Wewe ulikuwepo tu kama supervisor, lakini unakuja bado unachukua pesa nyingi. Alafu unategemea mimi nilikalia kimya ile swala. Mimi niko na anyway, isiwe kesi. Bora tukose wote. Lakini sio mimi kukosa ugali wangu kwa bosi.
Ni afadhali nimesema nimeendelea kubaki kazini, sijaweza kufukuzwa.
Sikiliza kijana, nikwambie, usizani umefika sana. Sawa? Yaani nina uwezo wewe kukuachisha kazi pale ulipo. Lakini ningekutazama, hata ningekuachisha kazi, utaenda wapi? Kijana mwenyewe bado unaona maskini maskini. Lakini anyway, siku nyingine naomba usije ukaingia kwenye anga zangu, maana nitakuharibia siku kama ulivyoniharibia leo.
Wewe naona kuelekea unaenda kunipanda kichwani. Sasa nisikize nikwambie, wacha mimi nimwepushe ibilisi, kwa sababu naona kabisa kuna kuelekea nitakupiga, alafu mimi nitaenda kuozea jela. Alafu ni kitu ambacho mimi sitaki, kwa sababu bado mimi nategemewa. Taifa lenyewe linanitegemea. Wewe take care mama.
Nitakupiga, nikuepushie ibilisi. Nyo.
Kwa hiyo umeamua kuishi peke yako na umeshindwa kuelewa hisia zangu. Kama yale mambo ya nyuma yameshapita, tugange ajayo. Mimi nakupenda sana Kidoti.
Nakupenda Kidoti. Hivi una akili kweli wewe? Unajitambua unachokiongea? Eh? Na unajua unaongea na nani? Unaongea na yule mwanamke ambaye ulimsaliti. Ulifikiri baada ya yote yale nitalegea tena au nitalegezwa tena na maneno yako machafu? Mimi sio mjinga na siwezi kuambatana na wewe eti nikasema nina mwanaume. No, ni kitu ambacho hakitawezekana. Na labda nikwambie tu, tafuta mwanamke ambaye unaweza kumfanyia uchafu kama ule uliomfanyaga. Unadhani mimi nimesahau? Siwezi kusahau.
Ni kweli unachozungumza, lakini hakuna jambo lisiloisha. Yale ni ambayo ya zamani yalofanyika yameshafanyika. Na sio wewe tu mwenyewe uliteseka, hata mimi pia niliteseka. Kwa hiyo Kidoti, hem jaribu kunielewa na naomba utambue ni jinsi gani ninavyokupenda. Na yale yote ya nyuma mimi nimekusamehe. Mimi ndio mwenye makosa. Naomba twende nyumbani tukaanze mwanzo mpya.
Amka usingizini shababi, maana nahisi kabisa umelala alafu umesimama unajikojolea. Hebu shtuka wewe. Hivi nitakuwa mwanamke mwenye akili mimi ambaye naweza nikapumbazwa na maneno yako? Una maneno matamu sana wewe mwanaume ya kumlegeza mwanamke, lakini sio mimi. Ulilegeza hapo mwanzo, ila sio kwa sasa hivi. Ushindwe na ulegee, kwa sababu huwezi tena kunishawishi chochote na nikakuelewa. Ungekuwa unajali thamani yangu, ungetambua uwepo wangu. Hivi huwa najiuliza sana, maana yake nilikuwa sikutoshelezi mpaka ukaamua kunichiti, ukanisababishia hadi matatizo. Lakini umesahau yote hayo kabisa. Ulisahau kama wewe ndio yule mwanaume ambaye umesababisha niue tena kwa mikono yangu miwili. Leo hii unakuja kunisimamisha tena kwa ajili ya kuniongelesha upuuzi. Forget kuwa na mimi. Sahau kabisa. Na siku nyingine usije ukathubutu tena kuniongelesha ujinga wako kama siku ya leo.
Naona nimeongea kistaarabu na umeshindwa kunielewa. Kwa nataka nitumie nguvu ili twende nyumbani.
Hivi wewe bi mkubwa, kwa nini unajikuta nani yani? Eh? Wewe unataka mtaa mzima sisi tukuogope, si ndio? Hivi huo uchawi wako unadhani kila mmoja atakuwa anakuogopa kama jinsi anavyokuogopa mwanao? Alafu sikia nikwambie, vitu ambavyo unamfanyia Samri sio vizuri kabisa. Na haipaswi umfanyie vile. Kwa sababu yani mpaka imefika hatua Samri amekuwa ni mtu ambaye haeleweki kabisa. Maisha yake yamekuwa shagala bagala. Yote kwa sababu yako. Kwa nini unajikuta nani katika ulimwengu? Yaani unataka ulimwengu mzima sisi tu tunakuogopa. Sasa kwa taarifa yako, mimi sikuogopi na leo nataka nikuchane live.
Hivi wewe una kilanga tena, una kilanga komwe kabisa. Wewe Samli umemzaa wewe, ha? Umemnya wewe huyo Samli mpaka unakaa umekuja kubwata bwata hapa, unatomboka tomboka vijimaneno kwamba Samli muache, wakati namfanyia majambo na manini unakuweko. Kwanza ungekuwa unaangalia na wa mtu ambao unazungumza nao ni wakina nani. Mimi ni bigi mtu. Usinione hivi nilivyo kafupi mimi. Uliza Kongo, nilishawahi kufika huko. Wananijua vizuri mimi. Umekaa eti umenisimamisha hapa kabisa, eti unaanza kutomboka na mimi maneno wewe. Nitakuja kukufanya kitu ambacho hujawahi fanyiwa wewe. Tumbavu shobebe na mvua kachile, mbwa iliyokufa.
Sikia bi mkubwa nikwambie, wewe usitaki kujua mimi ni nani. Hata kama mimi sio baba yake, sina undugu naye, lakini unachotakiwa kukumbuka ni kwamba Samli mimi ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa damu kabisa. Kwa hiyo siwezi kuvumilia unamfanyia vitendo vya ajabu, alafu mimi nikae kimya tu. Yaani wewe bi mkubwa sio tu umekuaje? Una mtaa mzima unaumaliza wewe. Vijana wadogo wadogo unawaua, unawafanya machizi. Wewe unategemea kesho na kesho kutwa ni nani ambaye atakayekusaidia? Yule Samli ndio mtoto wako wewe. Na wewe unapoelekea hapo unaenda kuzeeka. Na yeye ndio anaweza kuwa msaada kwako utakapokuwa umezidiwa. Hivi unategemea ni nani ambaye atakusaidia kama unamfanyia vitendo vya ajabu Samli?
Wewe mshenzi wewe. Yaani wewe umeona Samli ni rafiki wako wa damu. Ulishaona damu ina undugu? Ulishaona rafiki wa damu akawa ile damu imekuja ikajiunga akawa na undugu wake, eti kwamba unasikia maumivu kwamba Samli anafanyiwa nini anafanyiwa. Unanilola wewe. Huwa unanilola wewe, unataka kukaa unajifanya unajua matangazo wewe. Haya, kachukue sasa nani maiki uende unatangaza kwamba shangazi yake na Samli anafanya hivi, anafanya na vile, ana nani Samli, ili watu wakulole sasa kwamba wewe ndio uko mkubwa. Hii namba nyingine mtoto, next level.
Eti kimekaza fuvu chenyewe. Kwa hiyo unanitishia hivi kwani unajiona nani yani? Eh? Unafikiri mimi unaniweza? Mimi uniweza hata kidogo. Hii chuma imetokea huko kusini. Kwa hiyo usikae ukafikiria kwamba utaweza kuniloga kama jinsi ambavyo unawaloga wengine. Mwangalie kwanza. Afu kwanza bibi mkubwa kama nyinyi inabidi tuwarudishe huko kijijini. Rudi kwenu Mwanza huko. Unafanya nini hapa mjini?
Wakasha wa kusini ndio tu mtu twa hivyo, eti nametoka kusini. Ulivyo hivyo kembamba kafupi kadokotoko, alafu sauti ni kubwa. Kusini hamna wa mtu wa hivyo wewe, usitake kunilepulepu mimi hapa, unanidanganya danganya hapa. Yaani unataka mpaka eti nakuogope wewe, eti umetumwa eh? Waliokutuma waambie wamefeli. Yaani hapa kwangu ni mwisho. Tumpafushi. Unapweta pweta tu kama bata analisha. Yaani wewe unanipandisha vaibu, wewe unanipandisha vaibu, natamani leo usiku Pepe usitake nimwage kuku kwenye mchele wewe. Amelilala kizuri, ha? Nalishawahi kung'ata mtu kalio mpaka akashangaa mwenyewe kwamba hapa nimeng'atwa na fisi au nimeng'atwa na lion simba. Anene mwana kumalija anafu mahabari hadi watoto wadogo wadogo wameanza kunisimamisha hapa mizimu wa nyumbani. Naomba mniangalie kwa umakini. Wewe usitake nianze kazi sasa hivi wewe. Na mimi sikuogopi sasa. Unavyosema kwamba eti sikuogopi, na mimi sikuogopi. Kawaambie hivi, amesema aniogopi waliokutuma. Nyawa wo bebe. Ah.
Wewe bi mkubwa vipi wewe? Uvivu tu wa kulima. Nenda kalime huko Mwanza ukachunge na ng'ombe huko.
Kalale kalale minso kame kametumbua vimajicho kwamba yani mimi sikuogopi. Uniogopi? Hujaniona kwenye anga zangu wewe, utaenda kuwasimulia na wengine.
Vipi Shem? Mbona asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu alafu unalia? Kuna shida gani? Au nyumbani kuna matatizo?
Hakuna tatizo lolote. Kitu kilichonileta hapa, Samli, mimi nimetokea kukupenda. Najua utashindwa kunielewa, lakini tambua kwamba mimi nakupenda, na sio kwamba ni mara ya kwanza mimi kukupenda wewe. Nimekaa chini, nimefikiria, nimegundua kwamba wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Kwa hiyo naomba nielewe. Najua utafikiria mengi kwamba mimi nishawahi kutoka na mdogo wako, lakini hayo yote yaache. Mimi nakupenda Samli.
Lolo, kwanza labda nitangulize pole, kwa sababu mimi kwa sasa hivi wala siafikiri mapenzi na wala hayapo kabisa kwenye kichwa changu. Kwa muda huu mimi nawaza pesa, nawaza kutengeneza maisha yangu. Unajua nini? Nyinyi wanawake hamuaminiki. Mara ya kwanza mimi nimetumbukia kwenye shimo, unataka nitumbukie kwa mara ya pili tena? Hicho kitu hakiwezekani. Alafu kuna muda mwingine basi kuwa na hata aibu. Kama ulivyosema, ulikuwa na mahusiano na mdogo wangu. Iweje leo eti una mahusiano na mimi? Hivi unajitambua kweli wewe? Kama kuna mada nyingine, naomba tuzungumze. Ila kama ni haya haya, tafadhali naomba tuende zako nyumbani.
Kwani unashindwa kunielewa? Wakati ni jambo ambalo liko wazi. Mimi nakupenda Samli. Alafu tambua wewe ushaumizwa kwenye mapenzi na mimi pia nishaumizwa. Kwa hiyo mimi naamini Mungu amepanga hatima yetu mimi na wewe. Nakupenda Samli, tafadhali naomba unielewe.
Mungu ni Mungu yupi huyo ambaye ameweza kukutanisha na mdogo wangu alafu unanitaka na mimi tena? Eh? Huoni kama ni dhambi? Hivi nyinyi wanawake mnataka nini hasa? Lolo, naomba uende.
Samli, mimi nakupenda.
Bwana wewe, toka.
Yaani huyu mwanamke nimemtuma kazi anachemka, au amenizunguka huyu. Nitamkomesha, hata nijue mimi nani. Mimi ndo mzee Mpoka, sishindwi na kitu. Afadhali we binti ujileta mwenyewe. Leo tutaoneshana ukenge. Nimeshachoka kila siku naniharibia mipango yangu. Leo tutaoneshana umwamba, kama mimi na wewe nani zaidi.
Hivi unadhani unanitisha? Nisikilize we mzee. Siku zote nilikuwa nazungumza tu, sifanyi vitendo. Hivyo basi, leo nimekuja kivingine na nahitaji nikuoneshe upande wangu wa pili.
Binti, tafadhali bwana, naomba nirudishe nguo zangu, naona kama nimelegea kabisa. Naomba nipe mkono.
Hivi unadhani itakuwa rahisi kama unavyodhani? Nisikilize. Siku zote nilikuwa nakuchekea tu. Naona hujabadilika kabisa yani. Na nilishakwambia ubadilishe kila kitu unachokifanya na uache kabisa. Kwa nini unaendeleza utapeli? Kwa nini hutaki kunielewa? Au unataka nizungumze nini ili uelewe vizuri? Hivyo basi, acha leo nianze na wewe. Alafu niende nikamalizane na wewe mpumbavu mwenzio ambaye mmeungana wote kwa pamoja.